Wewe umefanya jambo la maana sana katika ulimwengu huu, una pepo ya daraja la kwanza. Lakini kwa sababu haamini kuwa kuna siku ya malipo, watu watalipwa, haya ya kwenda kulipwa kule hayafanyi. Analinda kazi yake, mshahara wake, miradi yake, mali zingine za kuiba. Muislamu ana opportunity ya kuwa ni Muislamu, lakini anapoteza ujira wake wa akhira. Sasa Mwenyezi Mungu akasema kama watu watakuwa wametosheka na Uislamu wao wa kuzaliwa na wameridhika na kusikia adhana wakenda wakasali, haya mambo mengine ya kushughulikia jamii hawayaelewi. Fawailul lilmusallina, adhabu kali basi kwa hivyo itawathibitikia wenye kusali. Yani Waislamu majority wanaona kuwa kwao Waislamu ni kuingia msikitini wakasali. Watu watawaona wao Waislamu, wanahisi na Mungu atakuwa keshawashuhudia kuwa wao Waislamu. Mambo mengine si lazima tena wayafanye, ambayo ni muhimu vile vile. Kama una akili angalia hizo aya. Mwenyezi Mungu ameitaja siku ya malipo akaihusisha na mtoto yatima na shida za watu masikini. Siku ya malipo na yatima na masikini, wapi na wapi? We mwenyewe huna akili. Shida ya mtoto yatima, dhiki za watu masikini, ni mambo ukiyafanya haya ushamuabudu Mungu kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa sababu wewe huamini kuwa ukiyafanya haya Mungu atakulipa, huyafanyi, na unayoyafanya ndo ya kukupeleka motoni. Halafu utosheke na kusali tu basi. Kama ndo mnafanya hivi, adhabu kali itawathibitikia wenye kusali. Maana hiyo amali hasa ya kufanya mkalipwe hamtaki kufanya, hamuwajibiki. Na swala yenyewe nayo kumbe itakuwa ina kasoro nyingi na mapungufu mingi, maana swala ndo inakuamrisha mambo mazuri na inakukataza maovu. Fawailul lilmusallin, basi adhabu kali mkifanya uzembe kama huu wa kutosheka na ibada kidogo, mkaona ndo mshamwabudu Mungu, hizi nyingine hamfanyi, basi kwa hizi chache mnazofanya na Mwenyezi Mungu atakuwa hajaridhika vile vile. Adhabu itatoka kwa wenye kusali, wakaona kusali ndo kumaliza ibada zote. Alladhina, wenye kusali ambao hum an salatihim sahun, wanasali lakini hata hiyo swala yenyewe wanaisahau. Ni sahau ya dharau, sio sahau ya kughafilika. Wanadharau mafunzo, elimu, maagizo yanayopatikana kwenye sala. Ule uhusiano wao, mkutano wao wanaokutana na Mola wao, huwa wanaongea pale. Wewe unaosali unasema na Mwenyezi Mungu anasema, mradi ni mkutano, maongezi. Ukiondoka maongezi yale uondoke nayo akilini, uyatumie yakufae kwenye mazingira yako ya nje ya sala. Mara tano unafanya hivyo kwa siku. Vipi ukosee? Vipi upotee? Alladhina hum, hawa ni watu ambao wao an salatihim sahun, wamejiepusha mbali na mafunzo ya sala zao, wanasahau. Alladhina hum yuraun, hawa ni watu ambao wakifanya amali kama sala na nyinginezo huwa wanafanya kwa riaa, wanajionyesha kwa watu tu, si kwa kutaka radhi ya Mungu au thawabu ya Mungu. Wayamnauna almaun, na pia wanakuwa ni mabakhili, wanazuia misaada ya kibinadamu. Kuwepo kwao wao duniani hakuwanufaishi watu wengine. Almaun, muawana. Maun ni kitu unachofanya wewe kikawa kina msaada kwa mwingine au kwa wengine. Sasa mtu ni mbinafsi, mbinafsi, kila kitu anajikumbia yeye tu, dhiki za wengine, haja za wengine, maendeleo ya wengine, yeye hajihusishi nayo, bali ndo kwanza anawacheka au anawadhulumu zaidi. Maana wanajadili kila siku, oh, nyinyi mnatumia fedha za walala hoi, kodi za wananchi. Kodi ya mwananchi, anatoa mwananchi kodi, halafu mbali na kodi na maisha ya wakubwa pia ayabebe huyu huyu mwananchi. Ndo taaluma tunapeana, msiseme huyu vipi lazima azungumze. Ndiyo, ndo lazima tuzungumze. Mwananchi wa kawaida, mtu masikini duni, hahe hohe, anabeba pamoja na gharama za mtu mkubwa.
Mtu mkubwa ana nyumba 8 za fahari, lakini nyumba hizo kazijenga saruji bure, nondo bure, vibarua anawalipa kwa bei ndogo, wapate juisi tu na soda. Maana katika mtu anayepatana yeye, huyo mfanyakazi huyo anasema mimi nitajenga kila tofali shilingi 100. Ah, shilingi 100 yote ya nini bwana? Mimi nitakupa kila tofali shilingi 50. Kwa sababu hana kazi nyingine. Haya mzee anafanya shingo upande. Nondo yeye alizojengea tajiri yule mkubwa yule anayeleta vifaa vya ujenzi kutoka nje, kaleta jimeli lake na makontena hapo, anapelekewa kimemo tu, barua, mheshimiwa fulani anasema mpatie tani 2 za nondo. Yani ndo bure hizo, hazilipwi. Sasa na yule tajiri hatoi sadaka, yule kaja ni mfanya biashara. Kwa hiyo huyu kataka tani 2, huyu tani 1, huyu nondo 2, huyu ngapi? Tajiri zote anaandika tu, nondo hizi zote bure hizi. Sasa pesa zangu zitarudi vipi? Basi itabidi hii ya milimita 8 hii uza shilingi 18,000 moja. Kwa hiyo wewe mtu wa chini unaojenga miaka 12 nyumba yako hujaimaliza, ukitaka ile nondo unalipa na pesa za waliochukua bure wengi kule juu, ili tajiri apate pesa zake. Kwa hiyo wewe ndo mlipaji, unalipa zako, za watoto wako na za mheshimiwa na za nani wewe. Kama hayajakomeshwa haya mambo, tutalia we, shida ya maisha, hali ngumu, mpaka kiama kitafika. Lakini si ndo tunalipa. Kama naeleweka sijui au sieleweki, lakini ndo hivyo. Yeye mheshimiwa hata kenda kwenye mnada wa samaki kule, atataka apewe mchaza mmoja ule bure na nini. Friza lake limejaa samaki wa kuchanja, nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya hivi, kavipata kwa che. Sasa wewe tamani siku moja ule nyama kilo shilingi 8,000 unaambiwa, unajikuna hiyo 8,000, chumo lako wewe la kutwa 2,000 ndo unaweka hakiba. Kwa hiyo nyama mpaka siku ya sikukuu tena ya kupewa zaka, mwingine ndo anakula. Sasa hivi sivyo watu wanavyoishi. Hii si katika kuboresha maisha. Lakini watu wapo 90% Waislamu haangalii shida za watu wengine, haimsumbui kutatua kero zao, na wakijitokeza wenyewe kudai haki zao, kutatua kero zao, uamsho wao wapige. Hasa mtawala anapiga raia zake kwa kutumia jeshi lake. Vichekesho, nchi za Afrika hizi zina balaa kweli, tena Waislamu wengine wanaambiwa. Kwa hiyo ni hivi, anaswali lakini swala yake haimfundishi maadili, hana huruma na wenzake, hachangii maslahi ya watu wake, haondoi matatizo ya wanyonge. Yupo tu katosheka, mimi ni Muislamu, mambo yangu yanaenda kama ninavyopanga, basi ndio hivyo, anaenda very smoothly, hana tatizo. Kwa hiyo hivi sivyo watu waadilifu hawafanyi hivyo. Kwa hiyo yurauna nasa, hata mkiwaona wanafanya vyema, wanafanya ibada, wanafanya kwa ajili ya kuwaonyesha watu, kuondoa lawama kwa watu, sio kwa Mungu. Mungu kama hakupenda basi hiyo haisumbui sana, lakini watu tu wasimseme vibaya, wasimbughudhi. Yaksiduna bisalatihim riyaa, wanasali lakini wanakusudia vile wakisali kwa zile swala zao waonekanwe na watu, na sisi tunaswali jamani, na sie wenzenu. Hilo tu lishamtosha. Nyinyi mkeshamtambua basi karidhika. Tena Allah akikubali swala yake, asikubali, it's none of his concern, haisumbui. Wanasema yaksiduna bisalatihim, wanaswali lakini wanakusudia kwa ile swala yao arriaa, ni kujionyesha tu, wasumuata, na kutaka wasikike, labda watangaze watu wa fulani naye ndiye wetu anaswali. Sumua ni kufanya jambo ili walisikie watu wengine. Riaa ni kufanya jambo ili wakuone wanaokuona. Sumua ambao hawajakuona wakusikie. Nasikia mzee leo kaja katoa mchango wake wa msikiti milioni 3.
Lakini alipokuja kuuleta ule mchango, lazima na kamera ya TV iwepo, TBC sijui ZBC, kama